Nao hawapendi, ila wamejikuta wapo huko. Na mbaya sana kuzimu, ukifa kuzimu inaachama ndani ya hata sekunde 20, papa imeshajiloki. Yaani ukifa tu papa atoroki mtu, yaani utoroki, yaani unakata tu paa, ushapokelewa, imejibana. Ufunguo nao malaika, tutauona kesho ufunguo tutakapohubiri. Amina. Unaingia huko na mapombe pombe, na umeharibu ndoa za wenzako, umepora mume wako wa mtu wewe, mwenzako analia na machozi, wewe unajiona unachekelea, unacheza. Inakuja siku ya taabu, unanyang'anya mali ya mtu kwa dhuluma, siku inakuja machozi. Hakuna kinachofutika mbele ya Bwana. Ulimtapeli mtu, ulikopa hela ya mtu, I say deni hilo linakupeleka ziwa la moto. Uliasi kwa dhambi. Nataka nikwambie, haujatengeneza, tengeneza jioni hii ili Bwana akusamehe. Hali ya pili ya kuzimu, watu wanapokufa hawapotezi kumbukumbu, wanakumbuka. Amina, wanakumbuka. Ndio maana huyu tajiri alipokufa akakumbuka, duniani nimeacha binadamu. Akili hazifi, zinakuwepo, unajitambua unavyoungua. Lakini pia wanasema nasikia vibaya. Tatu, wanakosaga, wanapoteza ile hamu, wanakuwa na kiu ya maji. Nne, wanajielewa wao wamehukumiwa. Ndio maana wanasema wasije huku. Amen, wasije huku, nenda ukawaambie. Lakini pia kwa mwisho leo, tumaini la waliokoka. I said, nimalize hapo, Daniel funga hapo. Tumaini la kifungo ambako wazee wa Agano la Kale walikufa kabla ya Agano Jipya, walifungiwa, maana waliwekwa kwenye kiselo, hawakuwa na uhuru, walifungiwa. Yesu aliposhuka siku ile anapigwa msalabani, akatolewa, aliziendea roho za walio na mauti, akaliendea shimo la Sauli, likafunguka paa. Lilipofunguka, Yesu hakwenda kuzimu, alipitiliza shimo la Juda, akaziita. Biblia inasema akazihubiri. Kuhubiri sio kama kwa kila sakarani, bali aliziita kwa mamlaka, alitangaza tangazo la tukio la msalabani, nimekufa, ninyi sio mateka. Wakafunguliwa, miili yao ikaonekana Yerusalemu. Biblia inathibitisha. Kwa hiyo tuliokoka hatuna lango moja la kuzimu pamoja na watakatifu. Paradise, kifua cha Ibrahimu, mali para. Tangu siku hiyo Yesu alipoenda kwa wafu, alihamisha akapeleka juu ili pawe tofauti. Haiwezekani wazinzi na wachawi pamoja na watakatifu wakae pamoja, haiwezekani. Biblia inasema u wapi mauti kushinda kwako? Na leo nauliza, mauti iliyokamata maisha yako inakupeleka motoni. Mauti ni dhambi na dhambi ni mauti. Mauti ni dhambi na dhambi ni mauti. Wewe unayezini, acha kuzini. Unakunywa pombe na umeambiwa ya kwamba pombe sio dhambi. Leo nakwambia dhambi, pombe ni dhambi. Ukilewa sehemu yako ni ziwa la moto. Acha kumdhihaki Mungu kwa kuvalia misalaba kifuani. Mtake Mungu zaidi ya msalaba, mtake Yesu zaidi ya sala za watu. Njoo jioni ya leo kwa Bwana, liko Tumaini, wajapokufa waliokoka wanapumzika. Yaani tunalala tunasubiri tumaini la neema. Twende na Bwana. Na leo nakuita wewe unayeteseka na dunia, wewe unayeonewa na shetani, wewe unayeteseka na ukahaba, wewe unayeteseka na roho ya wizi, njoo kwa Bwana ili akuponye. Simama ulipo. Tua la moto. Naomba sogea watumishi wa Bwana. Amkeni hapa wote, uje hapa mbele. Sogeni huku pembeni mwa nyumba, njooni mbele. Tulio mbali zinatembea. Funika macho, umeniona muda mrefu. Kufunika macho kuna maana ya utulivu wa kiakili na moyo. Ukimsikiliza Mungu hakuna kingine zaidi ya hicho. Uliposimama sasa ni patakatifu. Kuna swali kwenye moyo akili yako. Je, nikifa leo ninakwenda wapi? Je, hakuna tena neema baada ya kufa ukahubiriwa tena. Iliisha siku ya Yesu alipofufuka. Kwa jina la Yesu atoka kila aina ya kila aina ya
Achia binti huyo, achia mama huyo kwa jina la Yesu. Ardhi hii naiachilia moto za shetani.
Omba mkono wako juu watoto.
Neema yako, uweza na Na mamlaka
Hawa ni mali yako, sio mali ya shetani. Kwa jina la Yesu.